Mpaka sasa hajajulikana ni nani.
Unamaanisha aliyekatazwa asiwashe moto ndiye aliyeshusha chungu?
Unamaanisha atakuwa ni mwana wa mfalme?
Ngusa, kuna majina mengine hutajwa usiku, mchana yana adhabu kwetu.
Mimi nimekuelewa. Acha nikamwambie mkulima mazao yake yamekaukia shambani.
Basi sawa, ngoja nikawinde kitoweo.
Binti mfalme, nimeitika.
Mtabiri, nimekuita hapa, nahitaji kufahamu hali ya mtukufu mfalme baba yangu inaendeleaje.
Binti mfalme, kiukweli sihitaji nikudanganye. Sidhani kwamba kufikia kesho kama jua litazama.
Nenda basi kaongee na mizimu ili iweze kumsaidia hali yake irejee kama zamani.
Binti mfalme, nimejitahidi sana. Nimejitahidi kwa kila njia. Sioni hali yoyote ile ya matumaini. Lakini naomba niruhusu niende kumhudumia humo ndani.
Sawa mtabiri.
Wewe ni ndugu yangu na si mlinzi wangu tena. Kuna watu wananipinga nisiweze kuchukua kiti cha mfalme. Naomba unisaidie.
Moyo wangu, mifupa na damu zimejitolea kulinda unachohitaji na kukifanya unachotaka kwa muda wote mpaka pale ardhi itaponifikia.
Hapo ndipo unaponifurahisha na ndipo unanifanya nikupende zaidi. Bahati, jiandae kupokea zawadi nono mara baada ya kunisaidia.
Wewe nipe amri tu niweze kuondoa pumzi zako.
Sawa, tuweza kwenda.
Mtabiri, naomba uje.
Naomba nikuulize kitu. Muda wangu umeisha. Je, kijana wangu ndiye atakayelisi kiti changu?
Mfalme wangu, mbona mapema hivyo?
Mtabiri, wingu limekuwa zito na macho yangu yanagiza, hivyo ninahitaji nimfahamu mrisi wangu mapema.
Nitaiuliza mizimu, kisha nitakupa taarifa.
Nahitaji waambie vijakazi wanirudishe nyumbani. Najihisi kuchoka sana.
Sawa mfalme wangu. Mfalme arudishwe nyumbani.
Kamlasi,
Ardhi ya mila, miko na utamaduni.
Mahoro, siku nyingi hatuonani.
Be,
Mwenzangu sijui umejificha wapi?
mimi nipo lakini najiandaa na kilimo.
Mama, Oh.
Naweza kusaidia kuteka maji?
Nashukuru mwanangu. Hata hivyo mgongo umechoka kuinama.
Haya mama.
Mama Horo, mwanao na adabu na hekima kweli.
Be,
Naomba kama utaniruhusu mwanangu Ndasa aje kuchukua jiko kwako.
ni kweli embe lililoivia mtini lazima lichunguliwe na kuliwa. Ukiliacha litaharibika na kuoza.
Mama, maji tayari.
Mwanangu Horo, kibuyu kilichofungwa usinga hupendwa na wazee wa kimila, na kama ukiutunza mzinga wako asali haitakuwa na uchafu. Mama Horo, mimi naomba niwaache nielekee nyumbani.
Be, haya, asante. Fikishe salamu zangu kwa Ndasa.
Mama, naweza nikakutisha?
Nitwishe shushe mwanangu.
Mtabiri,
Na
nilichokuagiza nadhani kimekamilika. Umeongea na mizimu, imesemaje?
mfalme wangu, ulichoniagiza nimetenda kama utakavyo, ila cha kushangaza maji yameruka.
Mtabiri, unamaanisha nini?
Ulisi wa kiti chako uko nje na damu yako.
Kama sio kijana wangu, mlisi atakuwa nani?
Mfalme, sura niliiona, lakini makazi yake siyafahamu.
Mtabiri, naomba nikuagize, nenda umtafute. Ukimpata mlete nije nionane naye.